Ya afya ambapo wagonjwa wanaohitaji huduma tofauti kama vile matibabu ya ugonjwa wa saratani na selimundu wameeleza kutoridhishwa kwao na huduma za bima ya afya ya SHA. Katika kaunti ya Kisii na Nakuru, wagonjwa wanalazimika kulipia huduma baada ya kumaliza fedha zilizowekwa kwenye bima ya SHA. Mary Nyambura alikutana nao, hapa taarifa yake.
Katika kijiji cha Ekiendege Bonchari, kaunti ya Kisii, familia hii ya Joseph Mikae ina mzigo mzito wa kuwalea wanao wawili wenye umri wa miaka 9 na 15 na ambao wanaugua ugonjwa wa selimundu. Mmoja wao anahitaji shilingi milioni 5 kupata huduma katika hospitali moja nchini India, ila fedha zilizotengewa matibabu yake kwenye bima ya afya ya SHA zimekwisha.
Tukaambiwa na daktari ya kwamba the only permanent solution to this condition ni mtoto afanyiwe bone marrow transplant. BMT expert ndiye akaniambia from administration, the letter we are given by the government, which is the guarantee of payment, India does not accept because wanasema serikali ya Kenya haiwalipi hiyo pesa. They agree, they commit themselves, but at the end of the day they don't.
Ugonjwa wa selimundu umewaathiri watoto hao wa gredi ya 2 na 5, wakipata ugumu wa kuendelea na masomo.
So saizi the facilities in India, they are facing off SHA. So I'm worried, nitakimbia wapi? Nitachanga pesa wapi? Na huyu mtoto mahali amefikia sasa hivi, like every day she has a painful crisis in her body every day.
Tukiomba msaada kwa ndugu, marafiki na wale watu wote wataguswa na hili.
Katika kaunti ya Nakuru, Rose Wanjiku mwenye umri wa miaka 64 pia anapitia madhila sawia. Rose ambaye ni mfanyabiashara katika soko la wakulima analazimika kulipia huduma za matibabu ya saratani ya matiti licha ya kuwa na bima ya afya ya SHA.
Mnalipa SHA, mnarudi mnalipa shilingi 4,060, mnarudi mnalipa 7,000, mnaambiwa tena mlipe dawa 10,760. Sasa mimi nashangaa hii pesa mtu atatoaga wapi?
Kulingana na usimamizi wa hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo Rose anapokea matibabu, bima ya afya ya SHA hutoa shilingi 4,300 kufanya vipimo kwa wagonjwa wa saratani, ila SHA hulipia vipimo mara 4 pekee, kisha wagonjwa wanalipia wenyewe huduma hizo.
Mambo ya kukopa utatoa wapi? Nani atakubali unamkopa kila siku kila siku? Hakuna mtu atakubali. Kwa hivyo mi ningeulizwa, ningesema ya kwamba hizo pesa ziondolewe.
Maria Nyambura.